Changamoto za viwanja vyetu vya Tanzania vinaweza vikavinyima baadhi ya matokeo, yani kuna baadhi ya vilabu vitakosa matokeo kwenye baadhi ya viwanja kutokana na changamoto ya viwanja.
Ya hiyo ipo, na ningeomba kabla ya kujibu nitoe ombi kwa vyama vyote husika vinavyosimamia masuala ya mpira mikoani mbalimbali, katika mikoa mbalimbali. Swala la viwanja jamani, kwa sasa hivi inabidi tutoke huko. Hatutaki tena kuwa na changamoto ya viwanja. Hadi sasa hivi Tanzania yetu tunapoongea ni viwanja vitano tu ambavyo vimepitishwa na FIFA kucheza katika michuano mikubwa. Naongelea Chamazi, naongelea uwanja wa Uhuru, naongelea uwanja wa Taifa, naongelea uwanja wa Samora Iringa, naongelea uwanja wa Mwanza wa CCM Kirumba. Ni viwanja vitano tu. Kwa hiyo ukiangalia kwa Tanzania, kwa viwanja vyetu ambavyo tunavyo, kwa jinsi ambavyo tumepanda katika viwango vya soka vya Afrika, sasa hivi sisi Tanzania ni watano. Dabi yetu ya Simba na Yanga imepanda sasa hivi ni ya 4. Simba na Yanga zimepanda katika viwango vya kafu, Yanga wa 18, Simba wa 7. Kwa hiyo tunapoelekea panahitajika pawe pazuri zaidi kuliko tulipotoka. Sitaki kuamini kama viongozi au mashirika au taasisi zinazosimamia viwanja mikoani vinashindwa kutengeneza bajeti miaka nenda rudi ya kutengeneza viwanja vyetu, kwa sababu sheria namba 1 tunataka pitch iwe nzuri. Pitch inapokuwa nzuri waje kufanya service katika masuala ya vyoo, masuala ya majukwaa, tutoke huko, hatutaki kuwa na design ya viwanja hivyo. Kwa hiyo ukosefu wa viwanja bora unachangia kweli kwa kiasi kikubwa kupunguza baadhi ya ladha katika mpira.
Umetaja viwanja vitano hapa ambavyo ni bora. Katika hivyo vilivyopitishwa na FIFA. Katika hivyo viwanja vitano bora ambavyo vimepitishwa na FIFA, vitatu vipo Dar es Salaam, viwili viko mkoani. Maanake kimoja kiko Mwanza, kingine kipo Iringa. Unadhani labda uhaba wa vilabu, uhaba wa viwanja mikoani kunafanya timu zao zisifanye vizuri?
Yes, naweza nikasema hivyo, lakini kuto kufanya vizuri au kufanya vizuri kunatokana na mipango ambayo inawekwa na timu husika. Sitaki kuamini kama viwanja ndio vinasababishia timu za mikoani kuto kufanya vizuri. Ni mazoea ambayo wamejiwekea, ni mikakati ambayo wamejiwekea. Tumeona zaidi ya msimu wa 3 sasa hivi au wa 4 au wa 5, nafasi 4 za juu, basi nafasi 3 zinashikwa Dar es Salaam. I mean Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo sio tu kwa masuala ya viwanja, la hasha, pamoja na masuala ya kiuchumi. Tumeona timu nyingi za mikoani zimekuwa zina uhaba wa uchumi. Tumeona timu inaweza kumaliza msimu mzima haipandi hata ndege, inashindia kupanda mabasi. Tumeona hata upatikanaji wa mishahara wachezaji kumekuwa kuna changamoto nyingi. Tumeona upatikanaji wa posho, tumeona upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa hizi timu ndogo. Kwa hiyo sio tu swala la viwanja, bali hata swala lazima la uchumi katika timu zao zinachangia. Unapokuwa na uchumi mdogo, obvious huwezi kupata wachezaji wenye klasi kubwa. Kwa hiyo unahitaji uwe na uchumi mkubwa kupata wachezaji wenye klasi kubwa, kupata technical bench ambalo ni imara, kupata vile vyanzo vya mapato. Unajua unapokuwa na wachezaji wazuri, unafanya vizuri, inasaidia hata wadhamini kuja katika timu yako. Kwa hiyo wana changamoto nyingi sana. Of course ya kiwanja inaweza kaa ipo, lakini nje ya kiwanja kuna changamoto nyingi sana katika timu za mikoani ambazo zinasababisha wasipate matokeo.
Kuna vilabu kama Young African pamoja na Simba Sports Club. Huku Young African wao wakiwa pale Avic Town, wakati Simba Sports Club wakiwa Bunju, lakini viwanja vyao bado havijakamilika, viwanja vyao havijakidhi. Unadhani kitu gani ambacho kinawafilisha wao kujenga viwanja na ikiwa ni vilabu vikubwa barani Afrika?
Mikakati, naamini Simba na Yanga kwanza hawakujitambua. Niseme hilo, miaka nenda rudi wameshindwa kujitambua, mikakati yao imekuwa midogo sana. Unajua masuala mazima ya maendeleo ya timu yoyote duniani inahitaji ushikamano, inahitaji kuwa na mikakati mikubwa, inahitaji kuwa na malengo makubwa, malengo endelevu, malengo ya miaka 5, malengo ya miaka 10, malengo ya miaka 20. Lakini Simba na Yanga miaka nenda rudi walikuwa hawajajitambua. Simba na Yanga miaka nenda rudi hawakuwa na mikakati. Tumeshangaa katika miaka yote wamekuja kushtuka 2020 ndio Simba angalau kapata uwanja wa mazoezi Bunju, Yanga kapata uwanja wa mazoezi Afiki. Lakini kwa levels ambazo wamefikia Simba na Yanga kwa sasa hivi, kusikia hawana hata uwanja kuingiza mashabiki 10,000, 15,000 ni aibu kwa hizi timu. Lakini nani anapaswa kulaumiwa? Nani anapaswa kunyoshwa kidole? Hizi timu za Simba na Yanga kwa asilimia kubwa zipo chini ya serikali. Unapoongelea Simba na Yanga ina maana unaiongelea Tanzania. Nusu ya Tanzania ni Simba, Nusu wa Tanzania ni Yanga, nusu wa viongozi wa serikali ni Simba, nusu wa viongozi wa serikali ni Yanga. Kwa hiyo kwenye hili mimi naamini kabisa ni mikakati thubuti imeshindwa kupatikanika, ni kuto kujielewa kwa ukubwa wa hizi Simba na Yanga. Ukubwa wa Simba na Yanga ilipofikia inazidi timu nyingi. Tazama sasa hivi unaongelea Simba wa saba, unaongelea Yanga Sports Club wa 18 na ndio wana fainali wa shirikisho msimu uliopita against Club Africain. Lakini unapoongelea hizi timu mbili hadi sasa hivi uwanja wa Taifa upo katika service, upo katika marekebisho, lakini wanaenda kugombania katika viwanja vingine. Tumeona Simba anaenda kufanya mechi zake za nyumbani uwanja wa Uhuru, tumeona Yanga akienda kufanya mechi zake katika uwanja wa Chamazi. Au uwanja wa Chamazi ambao tunaongelea ni Azam ambao kwenye ligi kuu Tanzania bara hawana miaka 20. Azam tunapoongelea wana miaka 14, 15 katika ligi kuu Tanzania bara, hawajafikisha miaka 20, lakini wana uwanja wao ambao unaingiza watu zaidi ya 17,000. Nini cha kujifunza? Cha kujifunza katika Simba na Yanga ni kuto kuruhusu maneno mengi, ni kuto kuruhusu siasa ziingie ndani ya mpira. Bajeti ya uwanja mdogo wa Simba na Yanga hauzidi hata bilioni 20, hauzidi bilioni 25. Kwa nini miaka nenda rudi wameshindwa kufanya hicho kitu? Kwa hiyo ni mikakati thabiti ambayo imekosekana na kushindwa kujitambua kwa hizi klabu za Simba na Yanga. Nini thamani ya Simba na Yanga? Simba na Yanga imeshika Afrika. Simba na Yanga imeshika Tanzania. Viongozi wa serikali, viongozi wa kidini, mashabiki wa kawaida inabidi wajue kwamba this time wanahitajika Simba na Yanga kuwa na viwanja vyao. This time unapoongelea Simba na Yanga unaongelea litaasisi likubwa, unaongelea lidude likubwa ambalo linaiwakilisha nchi Afrika nzima. Kwa hiyo ni kipindi cha kukaa kujitathmini. Kama hivi vitu vidogo vidogo vinakuwa vinaleta shida kwenye uwanja tuweze kufika. Mishahara, mara upigaji wa wachezaji, kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ndani ya Simba na Yanga, lakini naamini kabisa wakijiwekea mikakati madhubuti tutafikia lengo. Ujenzi wa uwanja uchukui miaka mitatu minne, mnakuwa na mikakati thabiti, mnakuwa na mipango yenu thabiti, uwanja unajengeka. TP Mazembe ana uwanja wake, mbona
Kuna vita ya kiuchumi kati ya Young African pamoja na Simba Sports Club.
hawana vita kiuchumi? Ila Simba na Yanga ni watani wa jadi, kwa hiyo wana utani wa kuvimbishana kiuchumi, hilo lipo wazi. Tumeona hata katika sajili ambazo zinafanyika katika Simba na Yanga, automatically huwezi kupita msimu bila kusikia mchezaji mmoja anagombaniwa na Simba na Yanga. Na katika mchezaji huyu ambaye anagombaniwa na Simba na Yanga, aidha unaweza kumkuta katika uzi wa njano wa Yanga, aidha unaweza kumkuta katika uzi mwekundu wa Simba. Kwa hiyo hawa watu hawana vita, ila wana matani ya kuvimbiana katika kipato. Kila msimu Simba anajinasibu yuko bora katika kipato kusajili wachezaji, na kila msimu Yanga anajidhabiti kwamba yuko bora katika kusajili wachezaji, lakini mwisho wa siku kipato au ubora uchumi hauleti furaha kwa mashabiki. Mashabiki wanaletewa furaha kutokana na makombe ambayo yanapatikana, kutokana na performance ambayo inapatikana uwanjani. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba na Yanga huwaga wanahukumiwa katika performance na kuchukua makombe. Nje ya hapo Simba na Yanga kwenye masuala mengine ya uchumi wanabaki kama watani.
Kukiwa kuna ongezeko la baadhi ya vilabu ambavyo vimepanda ligi kuu kwa sasa, unadhani labda kwenye ile nafasi ya kwanza ambayo Young Africans Sports Club waliimaliza msimu uliopita, pamoja ile nafasi ya pili Simba Sports Club ambayo waliimaliza msimu uliopita, na nafasi ya tatu ambayo Azam FC waliimaliza, pamoja na ile nafasi ya nne ambapo ya zamani alikuwa anaitwa Singida Big Star na sasa anaitwa Singida Fountain Gate. Unadhani hizo nafasi zitaendelea kukaliwa na wao ama Mashujaa na vilabu vingine vingine kama JKT Namungo na vilabu vingine vinaweza kwenda kufanya namna viweze kuchukua zile nafasi?
Yes.